Na wallahi nawaapia kwa Allah, ukiamua kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala lillahi, Allah hatakuacha, atakuletea watu watakuwa ni madhalili kwako. Na ndio maana chunguzeni, hakuna mtu anaheshimiwa, anapendwa, anathaminiwa, anasikilizwa bila kutumia bunduki wala madaraka kama vile shekh au kiongozi wa dini. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wewe umeshaamua kuitumikia dini yake, Allah atakuletea watu watakutumikia wewe. Na ndio maana watu wote wanaopenda mashekhe zao, wawe ni masufi wanaopenda mashekhe zao wa kisufi, wawe ni wanaharakati wanaopenda mashekhe zao wa kiharakati, wawe ni ahlu sunna wanaopenda mashekhe zao wa ahlu sunna, wawe watu wa kukohoa wanaopenda mashekhe zao wa kukohoa. Kwa sababu asili ya kiongozi wa dini, kiongozi wa kiroho, hupendwa na kuthaminiwa, awe katika dini ya aina yoyote. Na ndiyo maana rais, waziri, amiri jeshi mkuu, yoyote namjua wewe, akiitwa na kiongozi wake wa dini atakwenda, na kiongozi wa dini kimwambia hili usifanye, ataacha. Labda wewe hana dini, na hakuna mtu ambaye hana dini, watu wote wana dini zao,